Wale wazee hawana heshima yoyote, wamenyang'anya vijana wengi sana mabibi zao, wamekuwa na tabia mbaya. Ananyang'anya kijana wa mwaka 30 bibi, hata ule bibi mdogo, kama mnafuata historia na mwende kwa Google zenu muangalie, alioa bibi wa mwaka 30 na kitu, na huyo bibi hawako naye kwa nyumba, kwa sababu Atwoli ataoa bibi yako, amdanganya na pesa yenye ako naye ameiba kwa NSSF, amzungushe namna hii, lakini mnajua ile kazi nyingine hawezi, so inabidi bibi atoroke. Mimi nataka niambie Atwoli, utuheshimu kama Wakenya, ujiheshimu kama mzee, heshimu watoto uko naye wako na nywele nyeupe, watoto wako na zaidi ya miaka 60, unazunguka ukiongea matope kila siku kama siku ya leo. Sisi tunataka tukuambie kama viongozi wa hapa ya kwamba hatutaki hiyo upuzi. Wachana na hao watoto wadogo ambao mabibi wao wakae na watoto wao na wajijalie maisha yao. Hata kama hawana pesa, Mungu atawapatia pesa. Kwa sababu ile vitu unaongea, ile bangi unavuta, shida yenye Kenya hii wako naye, hawajui viongozi wao wanakula chakula gani. Atwoli anavuta bangi, hakunywi pombe, hapigani na kitu kingine yote. Kazi yake ni kung'ang'ania mabibi ya vijana wadogo. Ametatiza Waluhya wengi sana, ukiuliza, kunyang'anya hao mabibi zao na kuvuta hiyo bangi yake, sijui kama ni mbichi ama ni bangi ya aina gani. Hiyo ndio nataka niambie Atwoli, wachana na Wakenya tafadhali. Wewe enda retire, enda uchunge wajukuu na uangalie vile Wakenya wanaweza ongoza Kenya. Ile mwaka ingine ulikuwa unatuambia vile Uhuru Kenyatta ni mlevi, sijui anavuta bangi, lakini havuti bangi kushinda yako. Sasa hii sasa unaanza kutuambia sijui unataka kupredict. Nataka nikwambie Atwoli, kama wewe ungekuwa kiongozi, ungechaguliwa kule kwenu, uliosimama kura ukapata kura 200. Mimi nataka nisimama hapa tukiwa viongozi wadogo, tunataka tuambie Atwoli kama guka, sio baba yangu, kama guka yetu, ya kwamba utuheshimu na uachane na bibi ya Waluhya yao vijana wadogo, na uachane na bibi ya watu wengine wote. Heshimu Kenya hii na uheshimu watoto wako.